Nataka nishirikiane nawe, kama unaandika kichwa cha habari, nataka nizungumze nawe juu ya uhalisia wa kazi ya ukombozi ya Kristo. Uhalisia wa kazi ya ukombozi. Tunaishi katika siku nyingi watu wengi wanataka kutuuzia injili ambayo sio yenyewe. Na hakuna kitu kibaya kama kushirikishwa nusu kweli. Mungu hana nusu kweli. Ni au kweli au uongo. Na ni muhimu kufahamu kilichofanyika pale msalabani ili ikufanye wewe kwamba yoyote akija kuintroduce chochote, kuna wale watu ambao unamsikiliza alafu unajua kwamba ni kwamba hai fly, haiwezi kupata nafasi ndani ya moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna ukweli ambao ukijifunza hata aje mtu gani hawezi kuondoa katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kazi ya ukombozi iliyofanywa na Bwana Yesu pale msalabani ni taarifa sahihi na halisia. Ni kazi ambayo ina uthibitisho uliojitosheleza. Ni kazi ambayo imetengeneza a new beginning katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe umeshawahi kujiuliza swali hili ambalo unajiuliza mara kwa mara, ni kwa nini watu wengi waliokoka au walioamini wanapokutana changamoto, yani wanashindwa kusimamia ile kweli wanaoiamini? Utakuta ataimba vizuri, atasifu vizuri, atashangilia vizuri, na mahubiri yakihubiriwa atapiga makofi, lakini akikutana na changamoto inakuwa kana kwamba hana mahali pa kusimamia tena. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja ambacho nimekigundua. Unajua, imani tulionayo katika Kristo inaweza ikafanya kazi tu kwa usahihi na kwa nguvu mahali ambapo mapenzi ya Mungu yameeleweka. Yaani yule mtu aliyeelewa mapenzi ya Mungu kuhusiana na mazingira yake yoyote yale, anaweza aka exercise imani. Imani inakuwa ni ngumu kui-exercise mahali ambako uko katika mazingira ambayo hauna uhakika ni nini iliyo mapenzi ya Mungu katika haya mambo unakutana nayo. Na neno la Mungu ndio linalo introduce kitu kinachoitwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba ukiwa hujui mapenzi ya Mungu, maana yake uwezo wa kuexercise imani unakuwa dhaifu. Sasa ndio maana haiwezi ukaafford katika siku tunazoishi kuelezewa nusu kweli, kwa sababu ni kweli ya neno la Mungu. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu ya hili kanisa. Kama nilivyosema, kama ningekuwa mimi mshirika ningekuja kusali hapa, kwa sababu namjua Apostle Ndegi, nimeshamsikiza mafundisho yake, nimemsikiza Apostle Lilian. I feel safe kwa sababu wanafundisha kitu ambacho kinatengeneza substance ndani ya maisha ya mtu, kinamjenga mtu asiwe tegemezi, mtu aweze kujisimamia, aweze kuaccess masuala ya kiroho yeye binafsi. Naona? Na hilo ndio kusudi zima. Mungu alipotoa zile huduma tano za ya kwamba mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu, lengo lake ni kuwakamilisha watakatifu, kuwaleta mahali watakatifu wanauelewa, hatimaye wanaweza kufanya kazi ya huduma. Unaona? Yaani kazi yake kubwa ni kumleta mtu katika level ambayo anaweza aka access na mambo ya mbinguni yeye mwenyewe na akaweza akawajibika katika majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya. Mungu hakutuita ili ya kwamba sisi tena tujitengenezee mtu mwingine ambaye ni go between wetu. Hapana. Tunaye kuhani mmoja tu, na tuliobaki wote tunaitwa uzao wa kikuhani. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba ukijifunza neno la Mungu vizuri, linakufunulia nini iliyo mapenzi ya Mungu. Ukiyajua mapenzi ya Mungu katika mazingira ulionayo, maana yake uwezo wa kuexercise imani inakuwa almost a natural lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu. Biblia ndiyo chimbuko pekee linalotusaidia sisi kuweza kujua namna ya kuamini na kupractice imani yetu. Unaona? Biblia inamfunua vile Mungu alivyo kwetu sisi. Inatusaidia kuyajua mawazo alionayo juu ya maisha yetu. Inatusaidia kujua mipango alionayo Mungu juu ya maisha yetu. Inatusaidia kujua hata mapenzi yake ni nini. Unaona? Mungu hakutuficha sisi. Bwana Yesu alisema sisi tumepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Sio kitu kilichofichwa, kimefichwa kwa walio nje. Lakini sisi imeandikwa hatukupokea roho ya dunia hii, bali roho yule atokaye kwa Mungu, makusudi tuweze kujua yale tuliyokirimiwa na Mungu bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ya Mungu hayapaswi kuwa siri kwa muamini, kwa sababu hata maandiko yanasema siri za Mungu zina wale wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamcha Mungu mahali hapa? Then una uwezo wa kuaccess siri za Mungu. Na uwezo wa kuaccess siri za Mungu zinakuweka katika mazingira ambayo hakuna mtu anaweza kuintroduce kitu kigeni ukapokea. Haijalishi ana uwezo gani wa kuelezea. Haijalishi ni mtaalamu mzuri namna gani wa kuelezea. Mungu hakutuita kutoka gizani alafu akatuweka katika nuru yake ya ajabu, alafu akatuacha to figure out life. Hapana, alisema sitakuacha wala sitakupungukia. Na Yesu alisema ni heri mimi niondoke, maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatokuja. Lakini mimi nikiondoka nitamleta, nitampeleka huyo msaidizi, naye akija atakuwa juu yenu na atakuwa ndani yenu milele. Biblia inasema atatuongoza, atatufundisha, atatutia katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyezaliwa mara ya pili akikaa vizuri na Mungu aliyemwamini, huwezi ukadanganyika. Huwezi ukadanganyika. Haijali mtu huyu ni eloquent namna gani. Haijali mtu ana uwezo wa communicate namna gani, utaweza jinsi ya kuweza kupambanua. You can tell. Ameweka device ndani yetu, hata kama hujui mambo mengi, lakini atazosema hii sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Biblia inamfunua hata adui, inamweka wazi pamoja na jeshi lake la pepo wote, inamexpose jinsi alivyo. Unaona? Kwa hiyo shetani hakupaswa kuwa tatizo kwa mtu aliyezaliwa mara pili. Hakupaswa. Kwa mwanafunzi yoyote mzuri wa maandiko, na nisikize vizuri, sijasema mwanafunzi wa chuo cha Biblia. Nimesema mwanafunzi yoyote aliye mzuri wa maandiko atagundua kuna jambo Mungu amemtenda shetani na amemwacha katika mazingira duni sana. Kuna mambo ambayo Mungu ameyafanya. Kwa sababu ile sadaka, ile dhabihu, ile gharama aliyotoa Yesu Kristo imemweka shetani katika mazingira hakupaswa kuwa tishio kwa mtu aliyezaliwa mara pili. Hakupaswa. Nguvu pekee alionayo shetani ni uongo, ulaghai na hutumia hofu kupenetrate agenda yake. Na Biblia inatuambia sisi hatukupewa roho ya hofu. Wakati wote unapohisi presence ya hofu, unajua hiki ni kitu kigeni, kwa sababu hakitokani na maisha ya mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani sio kitu kilichojificha, yuko exposed. Kwa mtu ambaye yuko amejengwa vizuri katika maandiko, atamgundua adui. Now, kwa vazi lake lolote atakayekuja nalo, you can tell from a distance kwamba huyu ni adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tatizo tulilonao katika siku zinazokwisha ni kwa sababu watu wengi hawapendi kujifunza neno la Mungu. Watu wengi wanapenda maombi. Unaona? Kuombewa. Na kuombewa sio kitu kibaya, ni part ya mfumo katika maisha ya imani ya Kristo. Lakini Mungu hakutegemea kwamba uendeshe maisha yako kwa kutegemea waombaji wao wanakuombea wewe. Hakujenga maisha namna hiyo. Kama tukijua namna ya kutembea na Roho Mtakatifu, utagundua kwamba mambo mengi hata ya kujiombea wewe binafsi yatapungua. Mambo mengi itakuwa ni kwa ajili ya kwamba wewe una extend msaada wako kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wote hapa tulipo tunabeba potential ya kuweza kutumiwa na Mungu. Wote. Na namna vile Mungu anaweza kutumia, hakuna limit ya vile Mungu anaweza kutumia.
Chochote ambacho tumewahi kuexperience au kuona au kuobserve Mungu akifanya kazi, bado hatujaona bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo isingelikuwa jambo la busara wewe kuwekeza maisha yako katika level ya kungojea kutaka mtu fulani akuombee. Umenielewa? Na kuombeana sio tatizo. Hizo ni activities zinazotokea, zinatakiwa ziwe ni emergency activities. Sio namna unavyoendesha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nazungumzia uhalisia wa ukombozi. Okay? Utanielewa sio muda mrefu. Naendelea kunifuatia kwa makini. Kwa kifupi, Biblia inatusaidia kujua mpango mzima wa ukombozi wa maisha ya mwanadamu. Huwa nawaambia hii Biblia usichukulie poa. Huwa naambia watu, hii Biblia ndugu yangu, nikwambie, nikueleze, hii Biblia inaweza ikaweka chakula mezani kwako. Hii Biblia inaweza ikaweka fedha mfukoni kwako. Hii Biblia inaweza kukuvisha nguo ambazo huwezi kuzigharamikia. Hii Biblia inaweza kukupeleka mahali ambako huwezi kufika mwenyewe. Hii Biblia inaweza kupatia ulinzi ambao huwezi kupata mahali pengine popote. Hii Biblia inaweza kupatia heshima ambayo mwanadamu hawezi kukupatia. Hii Biblia inaweza kufanya ukawa mwenye hekima kuliko wanadamu wengine wote. Hii Biblia inaweza kukupa uponyaji ambao hupatikani mahali popote. Hii Biblia inaweza kukupa ulinzi ambao hakuna bouncer anaweza kutoa. Hii Biblia sio kitabu cha wapendwa. Hii Biblia ni neno la Mungu aliye hai. Kuna mtu mmoja nikawa namwambia, akaniambia mchungaji, sina ajira. Nikamwambia kwa nini usifanye biashara? Akasema sina mtaji. Nikamwambia una Biblia? Ukiwa na Biblia ina mahali pa kuanzia unachotaka kufanya. Kuna mtu mmoja aliondoka hapa Dar es Salaam akahamia huko mikoani. Baada ya miaka miwili akasema nimeshindwa kuendelea na wokovu, najua kule hakuna kanisa. Nikashindwa kumuelewa. Nikasema hakuna kanisa na wewe ulifika kule. Ukifika mahali popote kanisa limefika na kazi ya Mungu inatakiwa ianze. Mtu aliyejengwa katika neno la Mungu, mtupe mahali popote, kuna kitu kitaanzishwa na kuna mambo yatabadilika. Haleluya. Tumesikizishwa hadithi, hadithi, hadithi mpaka maisha yetu yana reflect story ambayo haina nguvu. Lakini nataka kuambia, siku tulipoweka maisha yetu kwa Yesu Kristo, hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa ujuzi na ufundi wa mtu fulani mwenye hekima. Tuliamini injili ya ufalme wa Mungu inayopindua maisha na kumpatia mwanadamu matumaini ambayo yanabadilisha maisha yake yote. Haleluya. Mimi nasema kitu kimoja, tulichonacho sisi kama waamini kina uwezo wa kuambukiza kuliko kuambukizwa kabisa. Ni wakati ambao tujifunze, tulielewe neno la Mungu, tulikubali, then we exercise spirit of superiority. Tunatembea katika mazingira, tuna dominate na control mazingira. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Inatuita sisi ni nuru ya ulimwengu huu, si ni kweli? Itakiwa hakuna kitu cha kutuogopesha. Hakuna. Mimi wanaangalia na saa nasema hivi hawa watu wameiamini injili kama ambavyo naielewa. Naamini Mungu anatuita katika nafasi zetu. Anatuita tukae katika nafasi zetu. Alafu usingojee ujue mambo mengi. Hayo machache uliyoyajua anza kuyaingiza katika utendaji. Utamuona Mungu akifanya kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikuwa nahubiri nikamwambia hivi utasikiza mahubiri mangapi? Utasikiza mafundisho mangapi? Utasikiza sijui unabii mangapi? Utasikiza mpaka sasa uanze kutoka, uanze kufanya mambo yampasao muamini. Hapa tulipo hapa potentially hakuna ambacho hakiwezekaniki. Hapa tulipo hapo ulipo hapo unabeba potential ya kufufua mfu, unabeba potential ya kufungua kipofu, una potential ya kuwafanya viwete watembee. Kuna nguvu ambayo imekaa dormant ndani ya maisha yetu kwa muda mrefu, simply kwa sababu hatujajua jinsi ya kutake step na kuanza kufanyia kazi. Nazungumzia Uhalisia wa ukombozi wetu, kile kitu ambacho Yesu amelipia. Hauwezi kujua kama Mungu anaweza kutumia mpaka ume step out ukaanza kufanya kitu fulani. Si wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya utumwa, wakati wamekutana na ngome mbalimbali, wakakutana na ngome ya mwisho ambayo sasa ili waingie katika ukuta wa kutana wa Yeriko, ulikuwa inabidi wavuke mto na mto gani? Mto Jordan. Na walipofika mahali pale Musa hakuwepo. Wakaangaliana wakasema tunafanyaje, tuanzie wapi? Lakini Biblia inaonyesha wazi, yani wasingejua kama wanaweza kavuka ule mto bila mtumbwi mpaka wale makuhani walivyoingiza miguu yao ndani ya maji. Huwezi ukajua Mungu anaweza kukutumia mpaka uchukue hatua ya kuweza kucommunicate habari njema za Yesu, ya kuweza kuweka mkono juu ya wagonjwa, ya kuweza kucommand mtu ambaye amepooza, mpaka uchukue hatua. Kuna mtu mmoja aliniuliza, Mchungaji Lubala, umeshaombea wafu wangapi? Nikamwambia nimeshaombea wafu watatu. Wafu waliokuwa wamekufa, sio wamekata, sio wamezimia, wamekufa. Na kuna mmoja alifia mikononi mwangu hivi hivi. Na nikajua mimi ni muamini. Nikaomba. Na katika hao watatu hamna hata mmoja alifufuka. Lakini akija wanne nitaomba tena. Akija watano nitaomba tena. Akija wa sita nitaomba tena. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni muamini. Na ngoja nikuchallenge. Kwani wewe umeshashuhudia watu wangapi? Na wengine wakakataa kuokoka, si ndio? Kwani walipokataa kuokoka ndio kaacha kushuhudia? The same. Unaona? Unajua ni shida tulionao ni kwamba wakati fulani tunatunza heshima zetu. Watanielewaje? Je, asipofufuka? Je, akifufuka? Je, asipopona? Je, akipona? Je, asipookoka? Je, akiokoka? Sikiza nikwambie, hebu nikuulize, kwani ukifufua mfu nani atapewa utukufu? Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Hakikisha jirani anasikia unachosema kwa sauti. Sasa kwa nini unaogopa asipofufuka? Unaona aibu? Ina maana eti kwamba wewe ndio utabeba lawama. Eti akifufuka utukufu kwa Mungu, asipofufuka lawama kwako. Kwa nini? Hapana. Ni kwamba akifufuka utukufu kwa Mungu, asipofufuka kama kuna lawama zimwendee Mungu. Ukishajua namna hiyo, then hakuna tena cha kukuogopesha. Na huwezi ukafufua mfu mpaka awe amekufa. Na usikiza, watu wanafariki kila wakati, si ni kweli? Ni njia rahisi. Haya mambo yanatakiwa zungumzwe kwenye pulpit ili akusaidie. Ni sehemu ya kuweza kuboost imani yako ili ufanye kitu fulani kwa ajili ya Kristo. Watu msiba umetokea. Na huyu marehemu taarifa imeshajulikana amefariki, sio za kuguess, imetokea. Si ni kweli? Sasa watu wameshaanza kupangiana kwa tamaduni zetu, tunaanza kupigiana simu na kupeana taarifa na kuanza kupanga mikakati ya kutaka kuzika, si ni kweli? Kwa hiyo wana mipango ya kutaka kuzika. Taratibu zinaendelea kama kawaida. Una show up kama muamini, unasema jamani, mimi nimeokoka. Naomba mnisikilize. Tuna mpango wa kuzika. Na ni jambo jema. Kabla hatujazika nataka nimwombee. Akifufuka tunaahirisha kuzika. Asipofufuka tunaendelea na taratibu. Umepoteza nini hapo? Lakini kwa sababu unasikiliza miluzi ya adui, ndio maana ukianza kufikiria wazo kama hilo likikujia tu mapigo ya moyo yanaongezeka. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yesu alipokwenda pale msalabani hakuzilai. Alikufa. Na alikufa kwa sababu, na mauti yake tofauti na vile ambavyo tunacholewa zile picha. Tunaonyeshwa picha kidogo, kuna michuruzi miwili hapa namna hiyo kama amemkwaruza kwaruza na nini, na ukiangalia no, soma Biblia, nimekuambia humo ndani kuna majibu. So, yani alivyo ile sacrifice ilikuwa sio ya kawaida. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 52 kinaelezea ya kwamba sura yake ilipoteza umbo la kibinadamu.
Damu ilikuwa inamwagika kila sehemu. Minyororo, mijeledi walikuwa wanampiga nayo ilikuwa ina misumari. Wakipiga mijeledi namna hii inakuja inashika ngozi, alafu wanavuta inaondoka na nyama. Wanapiga tena nyingine. Kwa hiyo nyama zilikuwa zimefumuka kila sehemu. Na ile taji la miba sio kama lile ambalo tunatengenezewa la kitaalamu. Hapana, ilikuwa ni miba ambayo imepigwa, damu, fuvu lilikuwa limetobolewa kwa ile miba. Maumivu yalikuwa sio ya kawaida. Na kama Yesu angekuwa na dhambi asingefika msalabani. Lakini kwa sababu hakuwa na dhambi, pamoja na mambo yote yaliyotokea, alikuwa bado ni mzima. Biblia inasema akafanyika kuwa dhambi kwa sababu ya dhambi zetu, makusudi sisi tuweze kuwa wenye haki wa Mungu kwa ajili ya Kristo. Dhambi ilipokaa katika moyo wake, ndipo Yesu akakata roho. Si kwa sababu ya dhambi zake, ni kwa sababu ya dhambi zetu. Akakata roho, akafa. Alikufa kwa sababu yetu. Na kuna mambo ambayo nataka tufahamu. Si tu kwamba alifanyika dhambi. Kwa sababu ya dakika nitakuwa na nukuu mistari. Kwa hiyo wale wenzangu mimi wale ambao huwa unangojea mpaka tukikutana hapa kusema fungua mistari, unatafuta yaliyomo kwanza. Utangoja sana kwa sababu sina muda wa kwenda kila sehemu unakwenda. Na nyinyi mko hapa, hii ni Bible based church. Mnajifunza neno la Mungu. Kwa hiyo nikinukuu nyingine, nyinyi mtajua tu ametaja mstari hapo. Ametaja mstari hapo. Wangapi wananiunga mkono? Amen, twende pamoja. Sikia, hakufanyika tu dhambi, lakini pia alifanyika laana. Maandiko yanasema Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Anasema kwa sababu imeandikwa amelaaniwa kila angikwaye juu ya msalaba. Kwa maana nyingine alifanyika pia laana kwa sababu ya laana zetu. Akafanyika dhambi kwa sababu ya dhambi zetu. Sio hivyo tu, akafanyika maskini kwa sababu ya maskini wetu. Ingesema hivi, inawezekana alifanyika umaskini wa roho. Biblia inajua kujieleza. Ingeelezea kama niko maskini wa roho, ingeelezea. Haizungumzi maskini wa roho. Alifanyika maskini. Anasema japo alikuwa tajiri, lakini akakubali kuwa maskini kwa umaskini wetu ili sisi tuweze kuwa tajiri. Alifanyika maskini. Sio kwamba alikuwa maskini. Alifanyika. Alafu akafanyika mgonjwa. Sio kwamba alikuwa anaumwa, alifanyika mgonjwa. Maandiko yanasema katika saa ilimpendeza Mungu kumjeruhi Yesu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Yesu alifanyika. Alifanyika dhambi, alifanyika laana, alifanyika maskini na alifanyika mgonjwa, na alifanyika kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama yeye alifanyika hayo kwa ajili yetu, mimi na wewe tunafanyika kwa ajili ya nani? Kwa sababu Mwokozi ni mmoja, wengine wote waliokolewa. Si ndio kweli? Ndio maana sisi tunatakiwa tufahamu, tuifahamu haswa ili agano letu pamoja na Kristo limeprovide mambo gani. Tukiisha kufahamu na namna ya kuapply katika mazingira yetu, na sasa ajitokeze mwenye sauti iliyo tofauti, ndipo atajua nguvu inayofanya kazi ndani ya maisha yako. Haleluya. Umwambie shetani, shetani basi toka basi. Jamani shetani acha basi. Jamani shetani naomba uniachane na mimi. No! Kuna language ambayo shetani huwa anaisikia ukisema anajua umemaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia uhalisia wa ukombozi wetu. Watu wa Mungu, hatukuchukuliwa tu tukasikilizwa sio maneno, tukanyunyizwa na maji, ukaambia na wewe njoo huku, na wewe mshirika wangu, na wewe mwingine, tukanyunyizwa maneno, njoo. No, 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 no. Biblia inasema hatukuzaliwa mara ya pili kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika idumuyo hata milele. Tunatokana na neno la Mungu aliye hai. Mbegu yake iko ndani yetu. Tuna vinasaba vya Mungu ndani yetu. Unaona? Na kwa sababu hiyo sisi sio watu ambao tumeamua kujiunga na dhehebu fulani au na dini fulani. Hapana. Tumekutana na life transforming power ambayo imetugeuza. Imeandikwa kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18, inasema kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa mara ya pili. Ni lazima tutoke kwenye ule Ukristo wa Kichina.
Katika Ukristo ambao ulilipiwa gharama, ambao unamfanya mtu hata mwembamba tu mdogo, lakini ni mighty in God. Unaweza kumwona ni mfupi, lakini akifungua kinywa kuna watu wanatetemeka. Unaweza kumwona tu ni mama wa nyumbani. Oh, majirani hawajui kwamba wamepata msaada katika mtaa wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama amekaa kimya. Haijalishi ni mama wa nyumbani au mama wa kazini, haijalishi ni mama baba wa dukani au baba wa namna gani, haijalishi ni mwanafunzi au ni nani. Kama umezaliwa mara ya pili, umejazwa Roho Mtakatifu, wewe ni chombo kimfaacho Mungu kwa kila kazi iliyo njema. Usingoje mpaka umejua mambo mengi, hapana. Hayo unayojua mpaka leo hii unatosha kufanya mtaa wenu wakajua kuna mpangaji mpya katika eneo hili. Unajua leo hii unapita mtaani kuna watu wanakuchukulia poa, si ni kweli? Sasa unashika na Biblia yako unasema yule mlokole, wanakucheka cheka, wacha wakucheke kwa muda tu. Wengi hawakujui, hata mwambie jirani yako hata wewe unijui pia. Mgeukie mwambie hata wewe unadhani unanijua, hunijui vizuri. Mgeukie na mwambie kwa sura ya kazi, mwambie unifahamu. Mwambie anti unijui vizuri na acha kunichukulia poa. Unajua Yesu alipozaliwa, wote tunafahamu story ya Yesu alipozaliwa, si ni kweli? Alipozaliwa Yesu, story yake ni controversial. Kuna watu walikuwa wanasema sijui kwa uwezo, unajua Mariamu akasema amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho huu, yani hakuna mtu sisi tunasoma tunaelewa, lakini haikuwa hivyo wakati ule. Na ndio maana Yesu wakati amechukuliwa, wakati Mariamu ni mjamzito, amechukuliwa kwenda kuhesabiwa, wakiwa wana maswali mengi juu ya ujauzito wake, kwa sababu Mariamu hakuwa bikira peke yake. Hakuwa bikira peke yake. Alafu cha ajabu kuna watu mpaka leo wanamuita bikira, eti baada ya kuzaa watoto wote bado wanamuita bikira. Utamuitaje bikira? Bikira Mariamu. No, sio bikira tena. Hakuwa bikira peke yake. Ilikuwa ni culture, ni tamaduni ya Kiyahudi. Huwezi ukazaa kabla ya ndoa. Utaishia kwenye chini ya mawe, mawe yatapaili juu yako kwa kupigwa. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi. Kwa hiyo alipopata ujauzito ilikuwa ni swala ambalo halieleweki. Hata ukijaribu kufafanua hamna anayekufafanulia. Ndio maana Yusufu akaamua kutaka kusneak out katika mahusiano hayo kimya kimya. Unaona? Wote tunafahamu story. Alipoenda kuhesabiwa wakaishia kwenye holi la ng'ombe. Kuishia kwenye holi la ng'ombe sio kwa sababu kwamba hoteli zote zilikuwa zimejaa, ni kwa kuwa hakukuwa na mtu aliyekuwa anataka ku accommodate. Kwa sababu Wayahudi wenyewe ni family oriented. Hata mtajazana humo ndani, mtalala ndani tu. Unaona? Lakini walikuwa na mkataa, ndio maana akaishia kwenye holi la ng'ombe. Alipozaliwa akakua, akaonekana akicheza kama watoto wengine. Ikafika sehemu akamchukulia poa. Akaendaenda kidogo, siku moja akawashangaza Masadukayo na makuhani hekaluni, akawashuti maswali yenyewe akawachanganya. Lakini hata hapo hakuiona kwa sababu hakuwa wana understanding ya ule ufunuo. Yesu baadaye akawa msaidizi katika sinagogi. Akawa ana attend katika sinagogi kila siku ya Sabato, anakwenda mahali pale. Na katika sinagogi kulikuwa na viti vitatu. Ushakuona makanisa yetu tunakaa viti vitatu vya mbele huko. Hujawahi kuona makanisa fulani, yani 1, 2, 3, alafu cha katikati kidogo kimekaa kishujaa. Haujawahi kuona? Ngapi ameshawahi kuona kitu kama hicho? Kiti kimoja kilikuwa ni cha yule anayehudumia sinagogi. Kiti cha pili kilikuwa ni cha msaidizi wa sinagogi. Cha katikati kilikuwa kikaliwi kwa sababu kilikuwa kinategemea kuna siku Masia atakuja ndio atakalia mahali pale. Kwa hiyo ibada zilikuwa zinaendelea namna hiyo. Nyinyi mnafahamu ikatokea siku moja wakasikia nyikani kuna yule jamaa tena mtoto wa kuhani fulani naye kishaanza kuchanganyikiwa. Ameanza kupeleka watu kule, anawaambia Wayahudi watubu, sijui namna gani. Kwa sababu toba wakati ule ilikuwa ni watu ambao ni wapagani wanaambiwa watubu alafu wanabatizwa ili waweze kuwa wanaamini imani ya Kiyahudi. Unaona? Sasa leo hii anawaambia Wayahudi wenzake waamini nani? Wasema no, sisi ni watoto wa Ibrahimu. Hawakujua walikuwa wamerudi nyuma. Yesu akateremka kule. Na nafikiri siku hiyo washabiki wa wale upambe wakasema leo Yohana ataipata.
Kwa sababu kujua, wanajua Yesu anavyotesa watu. Yaani wanamuona sijui ni ndio Masia au sio Masia, msema Masia anatoka Nazareth, Masia anatoka. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa anaelewa vizuri, hakuna mkisia kisia. Lakini wakajua na hekima. Kwa hivyo walivyoona anateremka kule, wakajua kwamba leo Yohana ataipata. Na Yohana alipomuona akasema huyu ndio mwana kondoo. Akasema Yohana, acha paniki, leo utaiona. Unajua mambo haya naelezea, kuna wengine wanaelewaga kama Mwangwi apostle. Akifika nyumbani anasema alikuwa na maana ile. Ni kama Mwangwi. Kwa hiyo akawa na panic hapo nani. Baadaye Yesu akaenda, tunafahamu story, akaishia kubatizwa. Alipobatizwa akasema astaghfirullah, na huyu naye kamfuata jamaa. Tayari imeshamchanganya. Alafu bahati mbaya baada ya kurudi nyumbani anaishia nyikani. Wakajua huyu jamaa kishachukua pepo lile yule jamaa anayevaa ngozi pamoja na nini, unaona? Biblia inasema akapelekwa nyikani. Of course maandiko yanasema akaongozwa na Roho. Na wengi tunaishia kusema akaongozwa kwenda kujaribiwa. Unafikiri alikuwa anajaribiwa usiku na mchana, anajaribiwa majaribu, yaani haiko hivyo. Soma vizuri Biblia utagundua alikaa usiku na mchana siku ngapi? 40. Biblia inasema aliposikia njaa ndio mjaribu akaja. Kwa hiyo hapo katikati kulikuwa na mambo gani? Unaona? Alikuwa anapewa assignment, anaonyeshwa ni kama vile anapewa preview. Unaambia unajua mwanangu nimekuita. Utaenda hapa watakufanyia hivi. Ukifanya hivi fanya hivi. Fanya hivi. Yaani akawa na siku anapewa mkakati wa kazi na huduma na utumishi. Alafu alipotoka kule Biblia inasema akiwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu akateremka. Alipoteremka Biblia inasema akaenda moja kwa moja kwenye sinagogi. Alipofika kwenye sinagogi akaingia kama Sterling kwenye movie. Tam. Akapanda pale juu akakaa kwenye kiti chake cha kawaida cha msaidizi. Yule nani kuhani akainuka akaja akazungumza zungumza na washirika, afu akamwambia Yesu naomba uje usome hapa neno la leo. Akarudi kukaa. Yesu akaja akafungua kitabu cha gombo, akapekua mpaka Isaya 61. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Mungu Bwana amenipaka mafuta kuhubiri Injili. Akazungumza mambo mbalimbali aliyozungumza mahali pale. Alipomaliza, sikiza, sikiza. Tulia kidogo, utapiga makofi kwa wakati mmoja pamoja. Kwa hiyo tunza sadaka yako ya makofi. Alipomaliza kuzungumza mambo haya, akafunika kitabu. Aliporudi kukaa, baada ya kukaa kwenye kiti akakaa katikati. Alipokaa katikati wakasema astaghfirullah, huyu sio Yusufu, nani mtoto wa Yusufu? Walizani wanamjua, kumbe alikuwa hamjui bado. Walizani wanamfahamu, kumbe alikuwa hamjui. Alipokaa pale akasema, afu akasema hivi, leo hii maneno haya yametimia machoni kwenu. Watu wanakuchukulia poa leo hii. Wengi hawakujui, hawakuelewi vizuri, hawakufahamu kwa sababu wanakuchukulia poa. Kuna siku utakaa katika nafasi yako, ndipo watagundua kwamba wewe sio yule waliokuwa kuchukulia poa. Haleluya. Mgeukie jirani wako, usichukulie poa, usichukulie poa. Mwambie usichukulie poa. Na mwambie usiwe na kelele kunisema sana, hujanijua bado. Usisubutu kunitambulisha, hunijui vizuri. Kuna watu wanadhani wanakujua. Kwenye mtaa wako ukipita namna hii, mlokole, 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 wewe tabasamu tu. Wewe cheka tu. Na ikiwezekana imba, abudu au nena kwa lugha, nenda katika ibada. Ukirudi nenda katika maombi. Ukirudi soma neno la Mungu. Ukirudi haukole. Kuna siku mvua itakuwa inanyesha, unaendesha gari, unamsogelea kabisa, ukifika pale unashusha kioo taratibu, unasema jirani ingia ndani ya gari. Wanasema wewe sio fulani, mwambie ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi. Mgeukie jirani mwambie usinichukulie poa. Kuna sadaka imelipwa, kuna dhabihu imetolewa, kuna gharama imefanyika. Alilipa gharama kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani.
Oh, mtu wa Mungu, hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa ufundi. Hatukufuata hadithi za mjanja fulani. Siku tulipoweka maisha yetu kwa Yesu Kristo, tulikutana na nguvu inayookoa, inayobadilisha maisha, inayofungua watu. Haleluya. Ndio maana nikwambia kitu kimoja, ukijitambua hata wapangaji wenzio watajua wamepata mpangaji mpya. Watajua sio yeye yule tuliyomzoea. Haleluya. Wanakuchukulia poa. Wanakuchukulia poa. Hebu fikiria. Biblia inasema hivi, je, hamjui miili yenu ni hekalu la Mungu, ambapo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Roho wa Mungu anakaa wapi? Anakaa wapi? Hebu fikiria, ukipanda daladala uko na Roho wa Mungu, ukipanda bajaji uko na Roho wa Mungu, ukipanda pikipiki uko na Roho wa Mungu, ukienda kokote uko na Roho wa Mungu, unakuja na Mungu kwenye tukio. Oh, haleluya. Ndio maana Paulo akasema sisi sio washindi tu, ni washindi na zaidi ya washindi. Haleluya. Hatujui kushindwa. Hatujui kushindwa. Hatujui kushindwa. Ndio maana ukishajitambua, haijalishi una changamoto gani, unajua we changamoto ni wa kitambo tu, maana mimi ninajijua, namjua niliyemwamini, najua kweli ninapokea. Haleluya. Na kuna wakati unaweza kusema wewe changamoto umekaa na mimi kwa muda mrefu. I appreciate your presence. Imenisaidia, imenijenga, imenikumbusha. Sasa nasema katika jina la Yesu, toka. Haleluya. Nazungumzia juu ya uhalisia wa ukombozi wetu. Kuna watu wasipokujua watakuchukua wewe kama commodity. Wanakuchukulia poa. Wenyewe wanakuchukulia yani mtu wa kawaida tu. Wengine wanataka kukulazimisha uzani kwamba wewe ni mtoto wa kambo. Kuna wale ambao wanataka kutuaminisha kwamba wao na Mungu wanakaa sitting room, sisi tunakaa uani. Sio kweli. Imeandikwa hivi, katika yeye kwa damu yake tunao ujasiri wa kupangia patakatifu kwa damu yake. Oh yeah. Na mwaliko tuliopewa imeandikwa hivi, njooni kwa ujasiri katika kiti cha rehema upate rehema na neema katika saa ya uhitaji. Saa ya uhitaji sio saa ya kulia, saa ya uhitaji sio saa ya kuogopa, saa ya uhitaji sio ya kubabaika. Hapana, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada tele wakati wa uhitaji. Haleluya. Tuna Mungu. Na kwa taarifa yako, tangu siku ulipookoka haujawahi kuwa peke yako. Haitatokea uwe peke yako. Hauwezi kuwa peke yako. Haleluya. Malaika wa Mungu, maandiko yanasema malaika wa Bwana huwazunguka na kuweka kituo na kuwaokoa wale wamchao. Haujawahi kuwa peke yako. Haujawahi kuwa peke yako na haitatokea. Mind iliyokuwa trained katika ukweli huu ni ngumu sana kuvunjika moyo. Ni ngumu sana kuwa oppressed or depressed. Ni ngumu sana kuvaa sura ya mtu kana kwamba umekubatiza kwenye maji ya ukwaju. Hapana. Tabasamu inakuwa ndio jadi yako. Wewe ucheki kwa sababu hali ni nzuri, unacheka kwa sababu unamjua uliyemwamini. Haleluya. Unamjua uliyemwamini, unamwamini. Yeah. Unakuwa sio mtu wa furaha tu over the weekend. Yaani siku ya Jumapili kidogo ndio furaha inakwenda. Unajua kuna wale wa Kristo kama siku zingekuwa 12 tungewapoteza watu. Thank God ni 7 days to a week. Yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili wanasema asante Yesu. Unaona? Kuna wale ambao siku ikiisha tu kwanza hata maombi yake unajua huyu jamaa amenusurika. Sasa Baba nakushukuru sana. Yaani nimemaliza siku ya leo. Yaani siku ya leo nimemaliza, Mungu wangu nakushukuru. Wewe siku ya leo umemaliza, kwani kuna nini? Wewe huko hapa duniani sio hauko mahali hapa kama kuku wa kienyeji, kwamba asubuhi wamemtoa kwenye kibanda chake akalukaluka asijue kumbe jioni atakuwa kitoweo. Hapana. Anasema ninayajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana, sio mawazo mabaya, ni mawazo mema ya kukupatia tumaini katika siku zako za baadaye.
Hatuishi kwa kubahatisha, hatuchezi kamari na maisha. Hapana, imeandikwa kwa nasema, ukisoma ile nani Zaburi ya 91 inasema kwa siku nyingi, kwa siku nyingi, sio chache, nyingi, siku nyingi. Na instructions ziko kwenye maandiko. Anasema ni nani anayependa kuwa na siku yenye uzima au furaha? Anasema uzuie ulimi wako. Sisi tuliokoka tulopokilopoki, huzungumzi vyovyote. Sisi tunaitwa discipleship. Neno disciple na neno discipline zinatoka kwenye root cause moja. Maisha ya wokovu ni maisha ya nidhamu. Nidhamu ya kinywa, nidhamu ya macho, nidhamu ya mwili, nidhamu ya nidhamu. Haulopoki, haukurupuki. Tunajifunza kwa aliye Bwana wetu. Kuna wakati Yesu wakamshtukiza na tukio lililotokea ya kwamba mwanamke amekamatwa katika act, katika tendo. Hebu imagine, katika tendo, yani kwa maana nyingine wamewafumania, alafu kitu cha ajabu wakamleta yeye peke yake kwenye tendo. Tendo huwezi kufanya mtu peke yako, wako wawili, akaletwa mmoja peke yake. Wanasema Musa alituambia hivi, huyu mtu anatakiwa afanywe hivi, wewe unasemaje? Biblia inasema akashuka chini akainama. Wakajua wameshampatia, akasema sema bana, sema, mbona unakaa kimya, sema. Ametulia kimya, anasikiliza instruction. Biblia inasema kinywa cha mpumbavu huita mapigo. Unaona? Hapana, hakurupuki. Anazungumza, alipofungua kinywa kuzungumza, alipofungua tu kinywa kuzungumza, alipofungua tu kinywa kuzungumza, wewe unafahamu kilichotokea. Akasema aliye wa kwanza ambaye hajatenda dhambi au wa kwanza kumpiga nani mawe dada huyu. Alafu ukisoma maandiko inashangaa sana. Imeandika wakaondoka wote kuanzia wazee. Mimi nizania wazee majaribu yanakuwa yamepungua. Kumbe hakuna cha kupungua mazee. Hata wazee wakaondoka taratibu. Kila mmoja anajisikia si mwenyewe, wakaondoka. Na Yesu akasema na mimi ambaye mimi nina haki na nina uwezo na nina qualify kukupiga mawe, hata mimi sikupigi mawe. Sema nenda usitende dhambi tena. Lakini ninachotaka kuambia, hakukurupuka kusema. Biblia inasema neno la Mungu limejaribiwa mara ngapi? Mara ngapi? Maana yake limekuwa tested 7 times. Ili likitoka lio limebeba assignment. Anasema neno lilotoka katika kinywa chake halitamrudia pasipo kutimiza na kufanikiwa katika mapenzi yake. Mungu hana neno la mzaha. Sio kama wanadamu. Mwanadamu anaweza kusema, oh, samahani limenitoka tu kinywani, shika mdomo. No, Mungu hana kitu kama hicho. Unaona? Na ndio maana ukijifunza kumsikia Mungu, maana yake msaada wa Mungu siku zote uko katika vile alivyosema. Oh, unasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Wewe unatakiwa kufanya develop sensitivity, uwezo wa kusikia, utaupata msaada wa Mungu. Kwa sababu anavyosema ndivyo anavyotaka, anavyosema ndivyo anavyopenda, anavyosema ndivyo anavyokutakia mema. Na instructions za Mungu zozote zile zikija kwako zina mpango wa kuku-upgrade. Ni hivyo tu. Kwa hiyo ukijifunza kusikia inakuwa ni heri kwako. Haleluya. Na Biblia inasema hivi, kondoo wangu huisikia nini? Na ya mgeni hawaifati. Ukijifunza kuspendi na neno la Mungu itakuwa rahisi kwako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Achana na Ukristo wa Kichina, Ukristo fake ambao haulipi, unakufanya unakuwa miserable, tormented, oppressed, discouraged. Kila wakati tu ni kulia lia. No, futa machozi, inuka kutokea ndani, simama kama shujaa, mwambie adui enough is enough. Hallelujah. Na uzuri wetu sisi tuliokoka tuna backup ya juu. Si nimekuambia hauko peke yako. Yeye ni anakuja kutusaidia. Na mara nyingi tunashindwa kuelewa, unajua usaidizi tunaopata kwa Roho Mtakatifu sio yeye anakuja kutusubstitute. Anakuja ana bring aid, anakuja kutuassist. Watendaji ni sisi. Yeye anatuassist ili utendaji wetu uwe na ufanisi. Kwa hiyo usipotoka maana yake na yeye atoki. Usiposema na yeye asemi. Usipoweka mkono juu ya wagonjwa na mkono yeye aweke mkono. Yaani sisi ndio viungo vyake. Sisi ndio viungo vyake. Mungu anataka kudhihirika kupitia maisha yetu, lakini anahitaji a willing vessel. Chombo kilicho tayari, kiko willing kutumika.
Unafahamu ule mfano, namalizia. Nitamalizia. Mfano ule wa Msamaria mwema, wangapi wanafahamu? Nimekwambia kwa sababu na dini na Bible Church based, ndio maana unaona sisomi maandiko. Lakini hayo nukuu yote ni maandiko. Tukisoma maandiko hapa mimi kale kasaka moja kanitoshi, na nishagundua nikaona hapa ni hapa ni trend flow. Na kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, na hii semi nimeombewa, hakuna atakayeondoka bila kupokea. Kabisa. Ule mfano wa Msamaria mwema. Yule kuna mtu mmoja alikutana na robbers, majangili, vibaka. Mnafahamu eh? Vibaka walimfanya nini? Unajua kuna wale vibaka wanaotumia mbao. Wangapi wanafahamu? Akiukaba kabali ya mbao, yani within second tu unalala chini, unapeleka chini taratibu. Maana inakaba huko. Kuna mmoja alikabwaga pale nani Sinza kuna nani makaburini, akakabwa. Yeye alitoka harusini. Alipotaka akafurukuta mnaye, yani dakika chache tu akazania amewashinda vibaka. Anakimbia, kutaka kukimbia, anashangaa mguu mmoja unaenda chini, kumbe wamemvua kiatu kimoja. Alafu akazania amewashinda, kuangalia wallet imeshaondoka kwa sababu mfuko hapo ushachanwa kila kitu. Mwingine naye alipigwa hivyo hivyo kabali, akawekwa chini taratibu, akampokea akampeleka Muhimbili. Baada ya siku kama 4 hivi watu wanakuja kumwambia, kumwangalia, wanamwambia vipi hali yako? Anasema bwana, yani nashangaa, yani dakika chache tu hapa nimekabwa. Anzania dakika chache, kumbe siku ya tatu. Unaona? Vibaka. Sasa huyu naye akakutana vibaka. Walipomkamata wale nani wakampiga akaanguka chini. Mungu akatuma msaada. Ili immediately Mungu akarespond kumsaidia, akamtuma mtu mmoja wa dini. Yeye jamaa akaja akaangalia, akawa hayuko willing. Alikuwa nani wa kwanza? Huyo huyo. Akapita pembeni. Akaenda zake. Si kwamba Mungu alikuwa anachelewa kumsaidia yule mtu, ni kwamba yule mtu hakuwa willing kutumika. Akaja akatumwa wa pili. Na yeye wa pili naye alikuwa nani wa pili? Na yeye akaangalia, naye hakuwa willing. To this day kuna watu ambao destiny yao imekuwa connected na wewe. Tatizo ni kwamba you are not willing kuweza kwenda kujiconnect na hao watu, ukawasaidia kumjua Yesu Kristo, wakamwamini, kisha wakaletwa katika, yani hiyo tu, kwa sababu hauko willing. Mimi wanafahamu kanisa wanalochunga, huwa nawaambia nikisafiri mimi, mtu asinipigie simu kuniambia chochote zaidi ya salamu. Si unajua kuna wale watu wasema, mchungaji, huku bomba linatoa maji, si ufunge. Mimi niko nje ya nchi, yeye ananiambia bomba linatoa maji, nifanyeje? Naambia usinipigie simu, usiniambie chochote, nitafurahi tukisema mchungaji tunakuombea ubarikiwe. Basi, na hiyo napokea. Lakini mchungaji, na niwaambie hivi, akifa mtu mfufue, ikishindikana zika. Mgonjwa weka mkono, ikishindikana peleka hospitali. Umenisikiza siku zote mahali hapa, unataka nikwambie nini? No, wajibika. Wajibika. Tunataka watu waliomwamini Yesu Kristo wawajibike, watumike kama vyombo. Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao, sio mitume, sio manabii, sio wainjilisti, sio walimu, sio wachungaji, na hao waaminio. Wangapi ni waamini mahali hapa? Wangapi ni waamini mahali hapa? Ishara hizo zinafuatana na wewe, na ili zifuatane na wewe, toka, nenda, gusa watu wenye uhitaji, utamuona Mungu akifanya kazi pamoja na wewe. Kwa kadiri tunapoendelea kusikiliza maneno ya Mungu na kukaa tu, kukaa, ndio maana tuna backslide. Watu wanarudi nyuma. Ukitaka kuendelea vizuri kiroho, shirikisha watu juu ukweli ulioamini. Kama mpaka leo umeokoka, maana yake kuna kitu ambacho unakijua kinakufanya uendelee kuokoka, kinatosha kumwambia mwingine ya kwamba unaweza kuokoka na unaweza kubaki na Yesu na ukaendelea mbele. Achana na shuhuda za kukopi, elezea ukweli wa vile ambavyo umemexperience Yesu wewe binafsi, na Mungu atakusaidia. Lakini usikae kimya. Unajua kuna wale ambao ukienda unakuta yule mgonjwa sasa, yani hapo unasema yani Mungu kama anaweza kumfufua Bonke ndo anaweza yani unadhania hii aina hii inahitaji si upako gani? Hakuna kitu, hakuna Yesu mdogo ndani yako. Hakuna. Achana na picha ya nani wakati wa Krismasi. Unajua watu wanaangalia maskini mwana Mungu katoto kadogo. Achana na hiyo kitu. Yule Yesu ulioambiwa habari zake sisi sio yule wa zizini kule.
Wala sio Yesu aliyetembea nani barabarani na Yeriko, sijui Judea, sijui Samaria. Yesu ambaye sisi tumeletewa habari zake. Kuna siku mtu mmoja mwanafunzi wa Yesu Kristo ambaye alikuwa amemchukulia Yesu so poa, alikuwa close enough mpaka anaweza akamwegemea hivi, akamlalia kwenye kifua. Unaona? Na Yesu alikuwa anamkubali. Lakini huyu jamaa alipotupwa katika kisiwa cha Patmo, akiwa mahali pale, Yesu akaapia kwake ili kufungua macho tukumuona, akawa kama mtu aliyekufa. Kwa nini? Macho yake yalikuwa yanang'aa, nasema nywele zake kama sufi, miguu yake kama shaba ing'aayo, sio namna gani. Kulikuwa yani wanajaribu kusema kama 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 kama, hawana maneno ya kuelezea. Huyu ndiyo Yesu ambaye tunamwamini na yuko hai, na ni Bwana mabwana, na ni mfalme wa wafalme, na ni Mungu mwenye nguvu. Sisi ni product ya injili iliyohubiriwa na Paulo. Alipoendea mataifa akaihubiri injili, hatimaye imetufikia sisi. Ukitaka kujua stori zako nyingi nzuri zinazokuhusu wewe, soma nyaraka za Paulo. Soma nyaraka za Paulo. Anakuambia sionei haya injili. Kwa nini? Kwa sababu si tu uweza, lakini uwezo wa Mungu uleta wokovu. Neno wokovu maana yake unaleta uponyaji, unaleta kufunguliwa, unaleta kuponywa, kuwekwa huru, kulindwa, kubarikiwa, kutunzwa. Kila kitu kiko package kwenye message ya injili. Unawezaje kuionea haya injili ya namna hiyo? Unawezaje kuona haya kama iko package namna hiyo na ina kila kitu unachohitajika? Unachohitaji ni kufahamu. Unajua kuna wale wakibeba Biblia na iko kwenye mfuko wa kaki, anaficha Biblia, sema wasije wakaona na yeye ana Biblia. No, itoe Biblia yako ishike mkononi. Wakwambia na wewe ni mlokole, unaambia una dakika nikueleze. Nikwambie kama mimi ni mlokole au namna gani? Kama ana dakika akusikilize. Akikupa dakika 15 mchukue kuanzia Genesis to Revelation. Uzungumza bila kuchoka. Waambie. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio inakuweka mjini hapa. Injili ndio inakufanya unatabasamu. Injili ndio inakufanya unakaa kwenye nyumba unaokaa. Injili ndio inakufanya watu wakuone wa thamani. Injili ndio inakufanya upate na marafiki wa bora. Injili ndio inakufanya mpaka leo wewe uko fiti, uko sawa, uko vizuri. Unaona? Ni injili ya Yesu Kristo. Kwa nini uionee aibu? Vile ambavyo imekuhudumia. Hebu kuwa mkarimu vya kutosha kuambia watu wengine. Haleluya. Naomba usimame hapo ulipo. Naomba usimame hapo ulipo. Naomba usimame. Haleluya. Mimi ni muamini ya kwamba Mungu akisema na watu anatutegemea sisi tuweze kurespondi katika kile ambacho Mungu amesema. Akizungumza huwa anadai tu respondi, kuwe na uitikio wa kile ambacho tumekisikia. Wangapi wamesikia Mungu akisema nao? Nyosha mkono kama Mungu amesema na wewe. Swali langu kuu, utafanya nini juu ya kile ambacho Mungu amesema na wewe? Usinijibu mimi. Nataka ufungue kinywa chako ujibu kwake yeye. Anza sasa kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Uzungumze mambo ambayo yanakupasa wewe kurespondi katika kile ulichosikia. Na usinong'one. Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Usizungumze kama mtu kana kwamba unadai hisani mahali fulani. Tayari wewe ni mtu wa agano. Tayari wewe ni mtu wa nyumbani mwake Mungu. Tayari wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Tayari wewe ni mwana wa Mungu. Communication pamoja na Baba ni maongezi ya kifamilia. Anza kuzungumza, anza kuzungumza. Zungumza kama mtu mwenye imani, zungumza kama mtu jasiri, zungumza kama mtu mwenye uhakika, na zungumza kama mtu mwenye maamuzi ambaye amefanya maamuzi yanayomtoa sehemu moja kwenda mbele katika jina la Yesu. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ni wewe Mungu utufundishaye sisi ili tuweze kupata faida. Asante kwa sababu ya neno lako. Neno lako liko hai. Neno lako Mungu ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Neno lako Mfalme ni dawa kwa ajili ya miili yetu na ni afya ya mifupa yetu. Neno lako ni taa kwa ajili ya miguu yetu na mwanga kwa ajili ya njia. Neno lako Mfalme limekuja kuleta mwangaza ndani ya maisha yetu. Baba, umeliachilia neno lako na sasa watu wako wamepokea neno hili, likashamili ndani ya mioyo yao, likazalishe nguvu mpya, likawape Mungu akili, hekima na ujuzi wa mambo ya rohoni, wakasimame, wakatembee kama mabalozi kwa ajili ya Kristo, wakaweza kutangaza juu ya wema wako, juu ya uaminifu wako, juu ya upendo wako, juu ya yale ambayo Mungu umeyathibitisha ndani ya maisha yao, ikawa ushuhuda kwa wengine wasiokujua. Baba, katika jina la Yesu, ni wewe ulituokoa ukaturuhusu tuendelee kuishi duniani ili tuweze kuwa point of contact kupitia sisi, mtu mwingine aguswe kupitia maisha yetu.
Katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kutujalia mfalme ufahamu, na umetupa Mungu kuona, macho yetu yanaona, masikio yanasikia, na mioyo yetu inaamini. Maisha yetu hayatabaki kama ilivyokuwa katika jina la Yesu. Naomba useme maneno haya badala yangu. Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, nimelipokea neno lako. Asante kwa kuwa neno lako limeweka nguvu mpya ndani yangu, nami nainuka kutokea ndani, nachukua nafasi yangu kama mtu wa Mungu na mwana wa ufalme. Nitasimama na kunena ukweli wa neno lako bila hofu, bila uoga, bila wasiwasi, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunifanya imara katika utu wangu wa ndani na kutukuza Mungu. Pigie makofi ya nguvu. Piga makofi ya nguvu kabisa. Haleluya, piga makofi ya nguvu. Piga makofi kwa mfalme wa falme. Mpatie heshima anayostahili.
Yeah.
Haleluya.